Hili ni kundi la tatu la watu wanaoota. Wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na wanapokwenda kwa mashehe kupewa tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mazuri, mafanikio makubwa kabisa katika maisha yao, lakini hawayafikii hayo mafanikio. Kumbe kuna awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya, kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani ambavyo vimekaa baina yao na hayo mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Sasa tunapoileta hii dua ya khawasi ya ndoto, tunataka tuwasaidie watu kama hao. Muhimu ni wewe kushiriki vizuri, na kila unachoelekezwa wewe fanya, utafanikiwa. Na wala usikate tamaa kusema mimi nimehangaika sana, mbona sipati mafanikio? Hapana, utafanikiwa. Maana sisi tunaambiwa ukiona msibani kilio kimeongezeka, jua jeneza ndio linatoka. Ukiona shida zimekuwa nyingi, matatizo ndio yamezidi, basi faraja iko pale pale. Mwenyezi Mungu anasema inna ma'al usri yusra, hakika penye dhiki hapo hapo ndio inapatikana faraja. Usiseme hakika baada ya dhiki faraja. Pale penye dhiki ndio faraja inapatikana, kwa sababu kwenye kiza cha usiku ndio alfajiri huwa inachomoza. Kwa hiyo kundi la tatu la watu katika ulimwengu wa ndoto, wanaota ndoto, inafika asubuhi wanazikumbuka, wanakwenda kwa mashehe, wanapewa tafsiri yenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo. Hao pia tunakwenda kuwasaidia kupitia dua ya khawasu ya ndoto. Lakini kundi la nne ni watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka walichoota, na wakienda kwa mashehe kwa ajili ya kupewa tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mabaya. Mtu anaweza akaambiwa hii ndoto uliyoota hii inabashiri dhiki ya kiafya, utaugua wewe. Hii ndoto uliyoota inabashiri ugumu wa mali, inabashiri kuharibika kwa biashara, inabashiri kuharibika kwa mahusiano, inabashiri kufukuzwa kazi, inabashiri mambo mabaya kadhaa wa kadhaa. Anaelezwa na kweli hajakaa vizuri, hayo mambo yanakuja kutokea, lakini ameyaona kupitia ndoto. Sasa watu kama hawa wapo, tunakwenda kuwasaidia kupitia dua ya khawasu ya ndoto. Tunakusudia dua hii kuifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu siku hiyo watatakiwa kuanza kufika mapema kuanzia majira ya saa 1 na dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Dua hii ina maandalizi, na maandalizi unaanza kuyafanya leo ili uweze kushiriki vizuri tarehe 1 ya mwezi wa pili. Maandalizi utaanza kuyafanya leo. Leo utapewa waraka maalumu ulioandikwa dua. Utapewa waraka maalumu ulioandikwa dua. Na huu waraka tunaambiwa kwa wale ambao hawaoti, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kufungua ndoto zao ili waweze kuota. Na kwa wale ambao wanaota lakini ikifika asubuhi wanasahau kile walichoota, waraka huu unakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini wale ambao wanaota mambo mazuri lakini hawayafikii mazuri hayo, yani unaota ndoto nzuri, unakwenda kwa shekhe anakutafsiria kwamba ndoto hii inabashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo, kwa sababu huenda kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani vimekaa katikati yako. Waraka huu unakwenda kuondosha vipingamizi hivyo vya kichawi ili uweze kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto.
Lakini kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya na wanapokwenda kwa mashehe wanapewa tafsiri mbaya, lakini hawajui wafanye nini kuyaepuka mabaya walioyaona kupitia ndoto, waraka huu unakwenda kuondosha mabaya ulioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Na waraka huu tunasema unaondosha mabaya hayo kwa nini? Tumefanya majaribio na tumefanya utafiti, na elimu ya tiba msingi wake ni utafiti. Kwanza fanya utafiti. Ukishamaliza utafiti, fanya majaribio. Waraka huu umewasaidia watu wengi sana. Wale ambao hawaoti ndoto zao zimefunguliwa wanaota, na wale ambao wanaota usiku ikifika asubuhi wanasahau walichoota, inarejesha kumbukumbu ya ndoto zao. Na wale ambao wanaota ndoto zenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida ya kuyafikia mazuri hayo, inaondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, ili waweze kuyafikia hayo mazuri. Lakini kwa wale wanaoota ndoto zenye kubashiri mambo mabaya, waraka huu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kuondosha mabalaa hayo. Na waraka huu tutaanza kuugawa leo na tutapeana maelekezo, ukiuchukua unauweka wapi na utakuja nao lini hapa. Tutapeana maelekezo siku ya leo. Nini kilichoandikwa kwenye waraka huu? Kilichoandikwa kwenye waraka huu ni dua mbili. Dua ya kwanza ni pale unapomfuata shekhe ukamwambia, shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri ya hiyo ndoto niliyoiota. Sasa ukimwendea shekhe, ikiwa yule shekhe ni mjuzi, yani utakapomwendea shekhe kama ni mjuzi, kabla ya kumuhadithia ndoto yako, yeye atakuombea dua. Yaani ukimfuata ukamwambia shekhe, mimi nimekuja usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri, yeye hawezi kukuruhusu pale pale uhadithie ndoto. Kwanza anatakiwa kuombee dua, na dua anayotakiwa kukuombea, anatakiwa akuambie hivi: khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota na ambayo unataka unihadithie mimi, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Hii ni dua anayotakiwa kuombewa yule mtu ambaye ameota kabla ya kuihadithia ndoto yake kwa shekhe. Hiyo ndiyo ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ambayo utaipata leo, ili ikafungue ndoto zako kama huoti uweze kuota, ili ikarejeshe kumbukumbu ya ndoto zako ikiwa unaota ikifika asubuhi unasahau, ili ikaondoshe vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, ili ikaondoshe mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Utagawiwa karatasi hii siku ya leo, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye dua ya khawasi ya ndoto tutakayoisoma tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lakini dua ya pili ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ni ile baada ya kuwa wewe umeihadithia ndoto yako, umemuhadithia shekhe. Maana ulipomwambia shekhe mimi nimeota, akakuombea dua. Baada ya dua akakwambia haya, nihadithie ndoto yako. Sasa umekwisha muhadithia hiyo ndoto, kabla ya wewe kuondoka mbele ya shekhe, anatakiwa kuombe tena dua ya pili. Lazima uombewe dua ya pili, na hii dua ya pili inafunguliwa na tasbihu Yunus, yale maneno aliyoyatamka Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa na chewa, amemezwa na samaki. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii dua ya mwisho inafunguliwa na maneno haya. Kisha maneno yanayofuatia, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, Wa abnau abdika, na sisi ni watoto wa mja wako, kwa sababu wote ni watoto wa Adam. Wa abnau amatika, na ni watoto wa kijakazi wako ambaye ni Hawa. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, imepita kwetu sisi hukumu yako. Adlun fina qadauka, qadha yako Mwenyezi Mungu, yani yale uliyoyahukumilia Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, bikulli ismin, kupitia kila jina, huwa laka samaita bihi nafsaka, ambalo umejiitia wewe mwenyewe katika nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ndio kiliwazo cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzanina, na iondoe huzuni yetu, wa dhihabu humumina wa ghumumina, iondoe shida zetu na tabu zetu. Hii dua pia imeandikwa kwenye hii karatasi hii ambayo unatakiwa upewe. Sasa karatasi hii na dua hizi mbili zilizoandikwa hapa zinakwenda kufungua ndoto wewe ambaye hauoti ili uweze kuota, lakini zinakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto kama ulikuwa unaota usiku, ikifika asubuhi unasahau. Lakini pia inakwenda kuondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kisheitani, vipingamizi vinavyosababishwa na hasadi na vijicho vinavyozuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia vinakwenda kuondosha mabalaa ambayo huenda umeyaona kupitia ndoto. Hizi dua mbili. Sasa leo hapa tutaigawa kwa dua maalumu, na kuanzia leo ikunje vizuri hii, hata ukizungushia kwenye karatasi ya nailoni ili isiharibike, kwa sababu tarehe 1 tuna mwezi mzima, ni vizuri zaidi. Sasa kazi yako wewe ni kuilalia kwenye mto. Na hili suala la kulalia sio geni, matibabu ya kulalia yapo. Ni kisa maarufu tumekuwa tukikieleza eleza sana cha yule sahaba Abu Dujana alipomuona yule Amirul Baiti jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yake, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwandikia barua kisha akamwambia nenda ukailalie. Kwa hiyo matibabu kuhusu kulalia yapo, wala mtu asije kuona ajabu. Kwa hiyo unailalia. Sasa wapo ambao ndoto zitafunguka wakati wanalalia tu, na kumbukumbu zitarejea wakati wanalalia tu, na huenda vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya mashaitani vikaondoka, wakayafikia mazuri walioyaona kupitia ndoto kwa kulalia, na huenda mabalaa yakaondoshwa kwa kulalia. Wapo. Lakini kama mabalaa hayo yataondoka, mazuri hayo mtayafikia. Msikose pia tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026, kwa sababu ndio kuna kwenda kufanyika jambo kubwa, na ile hali isijirede tena ya kutokuota na ya kutokukumbuka ndoto isije ikajirudia. Maana unaweza ukaridhika tu, maadhali sasa na mimi ninakumbuka ninaota, na mazuri nishayafikia, basi sina haja tena